Unajua kila nikifikiria swala la kodi moja ikae mbili haikai, nakuwa sielewi.
We mwanamke! We Patricia!
Abe.
Njoo, njoo, njoo. Hivyo ukiniangalia mimi nafanana na babako eh? Au ukiniangalia mimi nafanana na mtu yote kwenye ukoo wenu? Au mimi pale nilijenga kwa sababu niweke watu wasiojiweza, niweke watoto yatima, niweke watu wasiokuwa na makazi, si ndio?
Mzee wangu, unajua sipendi sana mtu anayenidharau.
Nyie msiniletee mazingzong. Msiniletee mambo ya kishenzi bwana. Mambo ya kipumbavu sipendi. Ongea na mpuzi mwenzio. Ninachotaka mimi kodi yangu.
Ila kuna muda inabidi tu niwaze kwa sababu tupo kwenye himaya ya watu. Alafu hiyo ni hela, ni deni ujue. Miezi 5.
Patrick, kwa kutetea mapenzi yako ni kosa kubwa sana kwa upande wa mwenzako.
Mimi baba sikudai. Mimi nilikuwa nakudai miezi 5, nimelipwa miezi 5. Nikaongezewa tena na miezi 6 mbele. Mimi langu wote nimepewa.
Patricia, nawezaje kulipiwa kodi mimi afu nisijue?
Sasa mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikuambie na ninaona afadhali tulivyokutana hapa.
Patricia, pamoja na kukuamini kote, leo umeamua kunivua na kujidhihirisha kwamba kiasi gani wewe ni malaya. Patricia ni mke wangu. Mazoea mimi na wewe ni kwenye kazi ya kuuza maji, sio kwenye familia yangu.
Wewe unavuta bangi? Patrick unavuta bangi?
Bangi tena?
Bora tuchukulia poa sababu wauza maji.